Sasa huyu kumbe mjini njo na
Halo kaka, hayo magunia ya pini.
Mtume, kumekatazwa. Unasikia?
Dada mambo.
Unasikia?
Ipo kweli au ya Mbeya?
Mtume!
Mambo bado ndo kwanza inaanza.
Mtume!
Ah, ipo.
Mtume!
Halo kaka, usikute Diamond anazungumzia Arena ikawa ndio vinyanya mchele. Sema tuachane na hizi mada, hilo tatizo. Halo kaka, unasema walikuwa wawili.
Unasikia?
Kwa hiyo walipoguswa tu zikapotea.
Mtume!
Hilo tatizo kaka. Usichokielewa hapo nini? Si walikuwa wawili walipoguswa tu zikapotea kaka? Hilo tatizo.
Unasikia?
Dada mambo.
Ipo kweli au ambea?
Mtume!
Ndo kwanza inaanza.
Mtume! Kumekatazwa.
Halo kaka, umesema umeoa mwanamke na ukujua kama anakojoa kitandani. Kwa hiyo akikojoa kitandani anakuambia ukatoe godoro nje wewe. Ah, kaka hilo tatizo. Yaani amekojoa yeye kitandani, anakuambia ukatoe godoro wewe. Kaka hilo tatizo, usichokielewa nini hapo? Halo kaka.
Unasikia?
Umesema mavi yetu ndio ajira kwa watu wengine.
Mtume!
Kwa hiyo tujitahidi kunya.
Mtume!
Hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini? Yaani mavi yetu ndio ajira kwa wengine.
Mtume!
Hilo tatizo kaka. Ah.
Unasikia?
Halo kaka. Umesema haionekani.
Mtume!
Akikugusa tu haipo. Ah, hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini? Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Fresh kabisa. Uko poa lakini?
Niko poa.
Pasaka?
Fresh.
Umeenjoy nini leo?
Ah, umeenjoy kila kitu. Especially kufufuka kwa Yesu.
Asante sana. Umetisha ibana. Unawaambiaje washikaji zako wanaokufahamu kwenye Pasaka ya leo?
Ah, naambia nawapenda sana. Sana sana, especially kababa. I love you so much, baby.
Hako kababa unakapenda sana eh?
Ndio.
I say. Halo kaka.
Unasikia?
Unasema ulipewa na mke wako hela ya kikoba. Ya kwamba upeleke hela ya kikoba. Na kwa bahati mbaya wewe ulikuwa unapenda kucheza kindege.
Mtume!
Ukaamua udabo mara mbili ili upate hela mara mbili. Kwa hiyo kindege ikala hela yote.
Mtume!
Hilo ni tatizo kaka. Yaani ya kwamba si umepeleka kwenye kindege baada ya vikoba.
Kumekatazwa.
Kaka, hilo tatizo usichokielewa nini? Hela simeliwa. Kaka jiandae. Halo kaka.
Unasikia?
Unasema umepanga nyumba na mwenye nyumba anagubu.
Mtume!
Hilo tatizo kaka. Yaani wewe si umepanga nyumba alafu mwenye nyumba anagubu.
Mtume!
Hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini? Halo kaka.
Unasikia?
Unasema mwanasiasa mkongwe amefariki dunia.
Mtume!
Hilo tatizo kaka. Mwanasiasa mkongwe Selemani Bwege amefariki dunia.
Mtume!
Hilo tatizo kaka. Huyu si ndio alikuwa na ule msemo anasema Wewe ulisikia wapi?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Hilo tatizo kaka.
Ulisikia wapi?
Hilo tatizo usichokelewa hapo nini kaka?
Ulisikia?
Mwanasiasa Bwege amefariki. Wewe ulisikia wapi? Hilo tatizo kaka.
Halo kaka.
Unasikia?
Umesema ulikuwa unataka kukopa mkopo.
Mtume!
Lakini hawawezi kukopesha mkopo mpaka muwe kikundi cha watu watano.
Mtume!
Hilo tatizo kaka. Si shida yako hela, yani upate 100,000. Lakini huwezi kupata hela mpaka muwe watu watano kwenye kikundi.
Mtume!
Hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini sasa? Halo kaka. Hili tatizo tayari nishakwambia, dereva kasahau njia kadumbukia kwenye mtaro huku. Hii barabara haijawahi kumwacha mtu salama kaka, hujaelewa nini hapo? Hili tatizo kaka.